Somo letu lina kichwa kinachosema jinsi ya kusikia na kuielewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kuwa nasi mahali hapa, tunakualika endelea kujisikia amani ya kutosha. Mzee wangu kiongozi anasemaga jisikie burudani, jisikie burudani kwa sababu kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza kama ambavyo tumeendelea kujifunza kwa vipindi kadhaa ambavyo tumetoka huko nyuma. Sasa na kwa maelezo mafupi kwa niaba ya wenzetu ambao ndio mara ya kwanza tunakuwa nalo kwenye hili somo, kwa maelezo mafupi na ya kujitosheleza sana, ni kwamba kwa sisi wanadamu kuna ambaye ametuumba ambaye ni Mungu, si ndio? Na huyu Mungu ametuumba na kutuweka katika namna ambayo yeye anaitaka tuwe. Kwa hiyo kusudi kuweza kufanikisha haya yote katika kile ambacho Mungu anachokitaka kwetu sisi kuweza kuenenda na kufanya mambo kadha wa kadha, tunatakiwa kuwasiliana naye. Sasa katika namna ya kuwasiliana naye, ndipo hapa kunahitajika kuisikia sauti yake, lakini pia na kuielewa, ili kusudi pale tunapoongea naye tuweze kuelewana. Sasa kutokea hapo sasa, na kwa jinsi ambavyo tunajua ya kwamba Mungu ni roho, lakini mtu pia ni roho, lakini anao mwili huu, amekaa ndani ya mwili na ndani yake kuna nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ya kuwasiliana kwa mtu na mtu, lakini pia kuna namna ya kuwasiliana katika roho. Sasa kwa kuwa Mungu ni roho, na namna ya kuwasiliana naye tunawasiliana naye katika namna ya roho. Sasa ndipo hapo tunapoingia kwenye swala la kujifunza jinsi ya kuisikia na kuielewa sauti yake, kama ambavyo ilivyo kwa kuwasiliana binadamu kwa binadamu, Mchina na Mswahili. Kama hakuna Mchina kuelewa lugha ya Kiswahili au kutafsiri katikati yake, hakuna mawasiliano hapo, si ndio? Hakuna mawasiliano. Na baada yake sasa ndio hapo kunatokea mafunzo ya kujifunza Kichina, mafunzo ya kujifunza Kiswahili ili kusudi kuweza kuwasiliana na wakaelewana. Sasa kama ambavyo Mchina anahitaji kujifunza Kiswahili ili kusudi awasiliane na Mswahili, au Mswahili kujifunza Kichina ili kusudi awasiliane na Mchina, na ndivyo sisi wanadamu tunajifunza hili somo la jinsi ya kuisikia na kuelewa sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu yupo katika roho na sisi tuweze kuwasiliana naye katika namna ambavyo tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika habari hii ya kujifunza jinsi ya kuisikia na kuelewa sauti ya Mungu, kuna mahali tumetoka ambapo siwezi kurudi tena, lakini masomo yote kuanzia mwanzo mpaka sasa yapo YouTube. Kwa hiyo ukiingia YouTube kuna akaunti inaitwa JCC Victory Center Kibaha. JCC Victory Center Kibaha. JCC Victory Center, ukiingia YouTube utapata masomo yote kuanzia tulipoanzia mpaka tulipo kwa sasa. Na Ni masomo mengi tu ambayo yako hapo zaidi ya hili somo. Sasa tuliingia kwenye kipengele cha njia ambazo Mungu anazitumia kuweza kuwasiliana na wanadamu. Na katika hizo njia ambazo Mungu huwa anazitumia kuwasiliana na wanadamu, tumeona zipo nyingi, lakini katika hizo njia tumeshazungumza njia kuu mbili. Njia ya kwanza tulizungumza kwa habari ya neno, na kwa habari ya neno tukasema ya kwamba katika neno Mungu anazungumza nasi kwa maneno ya kwake yeye yaliyoandikwa kwenye Biblia, sawa? Kwa sababu Biblia imeandikwa na wanadamu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ambayo haya maneno na maelekezo ni sauti ya Mungu kupitia wanadamu, na ndio yakawekwa katika kumbukumbu ya Biblia. Lakini pia tukaona ya kwamba njia nyingine katika neno ni kupitia watumishi, wahubiri au watu ambao mnaweza mkashirikishana habari za Mungu. Kwa hiyo pia kwa namna nyingine, kwa mfano mahubiri, inaweza ikawa mahubiri au namna nyingine yoyote ambayo inahusisha mtu na mtu, lakini kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu katika kile ambacho anakitoa au anakisema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, lakini pia tujifunza kwa habari ya neno. Neno pia ni Yesu, japo katika kunena au kuongea au kusikia sauti ya Mungu huku kwa habari ya Yesu, Yesu pia anaweza akakutokea kama ilivyomtokea Paulo, si ndio? Sasa hiyo nayo ni kipengele kingine, lakini hapa katika neno zinatumika hizo njia mbili ambazo ni Biblia au mahubiri kwa namna hiyo. Haya, hiyo ni njia ya kwanza ambayo tuliyoiona, lakini njia ya pili tuliona ni nini? Kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto. Sawa? Tuliona kwa njia ya ndoto. Pia Mungu anazungumza na sisi na wanadamu kupitia hii njia ya ndoto. Na tukaona njia ya ndoto, kuna ndoto ambazo chanzo chake ni Mungu, lakini pia tukaona chanzo chake cha ndoto pia ni shetani, lakini pia tukaona chanzo kingine cha ndoto ni mwanadamu mwenyewe. Vyote hivi ni vyanzo ambavyo ndoto zinaweza zikaja kwako. Sasa jaribu kupita tu kwa haraka haraka ikusudi angalau ambaye haukuwa pamoja nasi upate angalau kapicha fulani ambapo tunakuelekea. Sasa na kwa habari ya ndoto tulisema ni somo ambalo ni pana, ni kubwa. Kuna namna ya kuzitafsiri hizo ndoto na vitu vingi ambavyo vipo huko ndani. Sasa kwa kuwa tunapojifunza au tunachokijifunza ni jinsi ya kuisikia na kuelewa sauti ya Mungu, hatuna namna ya kuingia ndani sana huko kwenye ndoto. Tukipata neema wakati mwingine tunaweza tukajifunza kwa habari ya kutafsiri ndoto na mambo mengine yasiyo ndoto, lakini kwa sasa tumeigusa tu kidogo hii habari ya ndoto kwa juu juu kama njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia katika kusema nasi. Sasa kwa leo tunaingia kwenye njia nyingine, na hii njia nyingine ambayo Mungu anaitumia katika kuzungumza au kusema nasi ni njia ya matukio. Ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya matukio. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo tunapoanza kitu kipya, kwa maana mwendelezo wa pale ambapo tulipokomea. Na tunapozungumza matukio kama njia au namna mojawapo ambayo Mungu huwa anaitumia katika kuzungumza nasi, kuzungumza na wewe, kuzungumza na mimi, kuzungumza na jamii, kuzungumza na kundi, kuzungumza na kanisa, na namna nyingine nyingi nyingi ambazo Mungu huwa anatumia katika kusema kupitia matukio. Sasa basi, Katika matukio, wacha tuone baadhi ya mifano ambazo ziko kwenye Biblia ambazo Mungu alizungumza au alisema kwa namna hii ya matukio. Amina.
Amen.
Kuna habari nzuri ambayo tunaifahamu ambayo tunaipata kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 26 ule mstari wa 34 mpaka 35. Mathayo 26 mstari wa 34 mpaka 35. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 34 mpaka 35. Habari hii ni habari ya bwana mmoja anaitwa Petero. Nikisema Petero tunaelewana eh? Petero. Wengine wanasema Peter. Lakini pia wanasema Peter, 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 Pira, Pira. Tunasema swala, lakini sisi wale wenyewe tunasema Petero. Ndio jamani? Leo nakandegeja Petero.
Amen.
Sasa huyu bwana Petero habari yake moja ambayo inavutia na yani ukimsikia Petro ana vitu vingi, lakini mojawapo ni kwa habari ya huu kiumbe anaitwa jogoo. Sawa? Ehe. Sasa kuna habari kazuri ambayo kanahusisha Petero, huyu Petro, Yesu na jogoo. Sasa hii picha inawahusika hawa watatu. Aha. Sasa kuna bwana Petro, kuna bwana Yesu na kuna bwana jogoo ambao tunajifunza kwao kwa namna ya kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu kwa namna ya matukio. Sasa hili tukio lilikuwaje? Wacha nikupatie story kidogo kabla hujaingia kusoma hapa. Ilikuwa ni siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake akiwaambia kwa habari ya mambo ambayo yanakuja mbele yake yanayomhusu yeye mwenyewe. Na alichokuwa akizungumza hapo ni kwa habari ya mateso na kukamatwa kwake kunakokuja muda sio mrefu. Lakini huyu jamaa Petro, kwa jinsi ambavyo alimpenda huyu Yesu na alikuwa tayari kwa namna yoyote kufanya au kugharimika, ikibidi hata kama ni kupiga ngumi mtu mpaka kung'oa jino kabisa, lakini huyu Yesu asinyanyasike, si ndio? Kama wale wadada ambao wako tayari kugombana hata kuchomana visu kwa ajili ya kabwana, si ndio? Kwa sababu anakapenda kweli, yuko tayari hata kunywa sumu, lakini usimwambie kwa habari ya kale kabwana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya ule upendo ambao umeshiba ndani yake juu ya huyo mtu. Sasa na huyo bwana Petro, na yeye jinsi ambavyo alikuwa amemshiba huyu Yesu kweli kweli, yuko tayari kwa lolote lile, lakini huyu Yesu wake asiwezi kubuguziwa. Lakini Yesu akamwambia jambo moja. Wewe Petro, unachokisema hiki ni kile ambacho toka sasa hapa tunazungumza, lakini itakapokuja kutokea hii habari ninayokuambia hapa, wewe utanikana mara hizi, utanikana mara tatu kabla ya huyu bwana jogoo kuwika.
Tatu.
Petro akasema, Yesu, wewe Yesu, mimi Yesu kabisa wewe Yesu unanionaje mimi? Yesu unanionaje? Kweli kabisa mimi nikukane wewe? Kwa hiyo story ikaishia hapo. Lakini habari yenyewe ilipokuja kutukia ni kweli alichokuwa amekisema Yesu kilitokea. Sasa hapo tunajifunza kwa namna gani? Hebu tusome hapo hiyo Mathayo 26 mstari wa 34 mpaka 35.
Tasoma. Biblia inasema, Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo.
Kwa hiyo huyu bwana Petro, Yesu pamoja na wanafunzi wenzie na Petro wakasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sawa, story ikaishia hapa. Sasa ikaja kwenye tukio lenyewe. Tukio lenyewe tunaona kwenye ule mstari wa 69 mpaka 75 hapo. Hiyo hiyo Mathayo 26. Mstari wa 69 mpaka mstari wa 75. Sasa tukio lenyewe ndio limeanza kutokea. Ikawaje?
Biblia inasema, na Petro alikuwa ameketi nje behewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nao ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, akawaambia watu waliokuwapo huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa machozi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaona ule utimilifu wa lile jambo ambalo Yesu, Petro walikuwa wakizungumza pamoja na wanafunzi wenzie huko nyuma, ya kwamba wewe Petro, hizi habari tunazozungumza hapa, na wewe pamoja na wenzio mnasema kwamba hamtakuwa tayari kuniacha mimi nikaaibika nikadhurika kwa namna yoyote. Sasa wewe Petro, wewe unajifanya kihelehele, kimbelembele, kimbele front, kwamba wewe swaiba kweli kweli wa mimi. Wewe utanikana mara hizi mara tatu, na kabla utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Sasa hapa nataka nikuonyeshe sauti ya Mungu kwenye hili tukio. Sauti ya Mungu kwenye hili tukio inakuwaje? Huku awali Yesu alimwambia Petro, utanikana mara ngapi? Mara tatu. Lakini katika kuthibitisha hilo, kuna huyu bwana jogoo atafanya nini? Atawika. Sasa sauti ya Mungu hapa tunaiona kwa namna hii. Tukizungumza kwa kawaida tu, kwa kawaida kabisa, swala la jogoo kuwika sio swala la ajabu, si ndio? Jogoo kuwika sio issue. Jogoo kuwika sio issue. Lakini kwa wakati ambao jogoo amewika, kwa wengine ilikuwa sio issue, lakini kwa Petro hiyo ilikuwa ni sauti ya Yesu mwenyewe akimwambia, umeona Petro? Umeona Petro? Umeona Petro? Umeshanikana mara? Umeshanikana mara? Umeshanikana mara? Kwa hiyo wengine walikuwa wanasikia sauti ya jogoo anawika. Tunaelewa? Wengine walikuwa wanasikia sauti ya nini? Sauti ya jogoo anawika. Lakini alichokuwa anakisikia Petro sio sauti ya jogoo.
Amina.
Alichokuwa akisikia Petro sio nini?
Sauti ya
Sio sauti ya jogoo. Na ndio maana baada ya jogoo kuwika, kilichotokea ni Petro kulia na kwenda pembeni kuomba msamaha. Kwani wewe ukisikia jogoo anawika leo utaanza kulia?
Hapana.
Sio? Huwezi ukalia. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sauti ya jogoo, hiyo sauti ya jogoo sio issue. Hiyo sauti ya jogoo iliyoko nje na maelekezo kwako sio issue. Lakini itakuwa issue kama kuna sauti ya Mungu kwenye huko kuwika kwa jogoo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo na tunaposema kwa njia ya matukio, matukio yako mengi sana. Matukio yako mengi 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 mengi. Lakini sio kila tukio ni sauti ya Mungu. Na kwenye hiyo tukio moja, wengine wanaweza kaliona la kawaida. La kawaida tu, la kawaida kabisa. Lakini kwako wewe kama limebeba sauti ya Mungu kwa ajili yako wewe, kwako halitakuwa la kawaida. Na kwa kuwa sio la kawaida, moja kwa moja litakuwa na ujumbe ndani yake. Litakuwa na ujumbe ndani yake ambao huo ujumbe utakupelekea wewe kuchukua hatua fulani, au kutakuwa na reaction fulani ndani ya mwili wako kutokana na hilo tukio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengine waliona kwamba swala la kuwika jogoo, pengine jogoo linawika saa ngapi?
Saa 9 alfajiri leo.
Saa 9. Bwana fuga kuku mwanangu. Amina, sio fuga kuku wewe. Au unafuga wale kuku wetu wale. Wale wanakupoteza wale. Wale wanaika muda wote tu. Wale kuku wenyewe wale na majira rasmi ya kuwika jogoo. Saa ngapi na saa ngapi?
Saa 9 alfajiri
Saa 9 ya alfajiri
saa kwenda saa 10.
kwenda saa 10. Wale kwa usiku tu na mchana. Mchana saa ngapi?
Saa 7.
Saa 7, saa 8. Kwa hiyo na hata kama sasa wakati jogoo anawika hapa hatujaambia ilikuwa ni saa ngapi. Lakini ilikuwa ni saa ngapi?
Alfajiri anakwenda
Ilikuwa alfajiri. Panakwenda kukucha. Kwa hiyo kwa sauti ya jogoo wengine ilikuwa ni alamu ya wao kwenda kazini. Si ndio? Wakati jogoo anawika wengine ilikuwa ni muda, yani kama saa tunayotumia leo hii. Tunaelewana? Lakini mwenye jogoo naye alikuwa anajisikia vizuri kwamba kumbe jogoo langu kweli liko active linawika. Si ndio? Lakini wengine yani kila mtu alikuwa na kitu chake, na wengine pengine alikeleka hivi jogoo lile kubwa kesho tupigie kelele kwa tumelala hapa. Tunaelewana? Lakini hapo hapo kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anabubujika na kulia kwa huzuni kubwa, lakini sauti ni ya jogoo. Tukio ni moja, lakini sauti zilizobebwa kwenye tukio zinatofautiana. Kwa hiyo unapokuta tukio linakuwa moja, lakini limebeba sauti tofauti tofauti kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa ni mkesha, yes. Ilikuwa ni mkesha mmoja wa Ijumaa fulani hapa mwaka jana, 22, mwaka jana mwaka 22 au 2022, 2022.
20.
Ilikuwa ni wakati wa sifa. Ilikuwa ni wakati wa sifa, ile sifa zimepamba moto. Kila siku alikuwa anaongoza sifa mchungaji Chuku. Na wimbo aliokuwa akiongoza ni ule da mambo dabo dabo, si sawa? Nisamehe, mimi sio mwimbaji. Ule mambo dabo dabo. Nini nini? Hebu mambo nisaidie kidogo. Dabo dabo, everything is double double. Yaani kila kitu ni mara mbili mbili. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na ndani yangu mimi ule haukuwa wimbo wa kusifu. Ndani yangu ilikuwa ni sauti ya Mungu.
Amina.
Sauti ya Mungu kabisa ambayo iliniambia kwamba mwaka huu 2022 nitakupeleka mara mbili ya hapo ulipo.
Amina.
Nitakupeleka mara mbili ya hapo ulipo.
Na hapo ulipo ni kwenye mimi. Jamani, mimi ni mkulima, sawa? Na mkulima wangu huwa kumbe tunatumia majembe, si ndio? Wakati huo nilikuwa nina majembe matatu, sawa? Lakini kufikia mwishoni mwa mwaka huo ikawa mara mbili, ikawa na majembe mangapi? Majembe 6. Muelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hii kwa wengine ilikuwa ni wimbo tu wa kusifu, everything is double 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 double, lakini kwangu mimi ilikuwa ni sauti ya Mungu ya kuniambia mwaka huu hauishi, majembe yako yatakuwa mara mbili. Na kweli kufikia mwishoni mwa mwaka huo majembe 6.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwa staili hiyo, na kuna jambo moja ambalo Mungu alisema na mimi pale kwenye ule mwembe ule. Nimepaki kuona ya mheshimiwa mmoja, sawa. Pale kwenye mwembe ule pale. Na izungumza mimi kupitia Mwalimu Kasere kwamba mwaka huu 2023 majira kama haya, ilikuwa mwezi wa 10, majira kama haya itakuwa hivi na hivi.
Amina.
Sasa si bado hajafika, si ndio?
Amina.
Na mimi nasubiria tu, na itakuwa kweli, nina imani.
Amen.
Lakini kwa wengine yalikuwa ni maneno tu ya kawaida, lakini kwangu mimi ni sauti ya Mungu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 itakuwa hivi na hivi.
Amina.
Sasa na sisi nina imani Mungu hajawahi kuniangusha na hata niangusha.
Amen.
Kwa hiyo katika matukio kuna matukio mengi ambayo yanatokea, lakini sio kila tukio ni tukio la kawaida. Kwa wengine inaweza kuwa tukio la kawaida, lakini kwa wewe ikawa ni sauti ya Mungu ambayo inazungumza na wewe juu ya jambo fulani.
Amen. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Sasa hebu acha tuangalie kitu kingine hapa. Tuangalie kitu kingine kwenye hiyo hiyo matukio. Kuna habari moja ya kushangaza kidogo. Punda, ushawahi kumsikia punda anaongea?
Hatujawahi kusoma.
Ushawahi kumsikia? Umesikia kwenye maandiko? Sawa. Sasa hiyo ya kwenye maandiko hiyo, wacha tuione kwenye kile kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 22. Hesabu 22 mstari wa 22 mpaka 35. Hesabu 22 mstari wa 22 mpaka 35. Habari hii ni habari ya Bwana Punda. Hii movie inahusu Bwana Punda, inamhusu Bwana Balaamu, inamhusu Bwana Malaika. Sasa hili tukio la punda, Balaamu na malaika lilitokea wakati ambapo huyu Balaamu alikuwa mtumishi wa Mungu, na katika utumishi wake wa Mungu bwana mmoja anaitwa Balaki. Balaki akataka kumtumia vibaya kutokana na utumishi wake, na katika kutaka kumtumia vibaya, Mungu alimuonya huyu Balaamu kwamba asifanye kile ambacho huyu Balaki anamtaka afanye. Sasa ukitaka kuona hii habari usome sura yote hiyo kuanzia nyuma hapo mpaka mwisho hapo, utapata mtiririko mzuri. Lakini kwa wakati huu nataka kuzungumzia kwenye hili tukio la punda, Balaamu na malaika. Ilikuwa ni wakati Mungu amemzuia kuondoka kwenda kwa Balaki baada ya kuitwa mara kadhaa. Lakini katika wakati baada ya kulazimisha sana akamwambia neno. Lakini baada ya kufika njiani alikutana na malaika. Malaika ameshika upanga na punda aliyekuwa amembeba Balaamu alimuona, lakini Balaamu kwa wakati huo hakumuona.
Na punda akahepa. Unajua kuhepa? Kuhepa, unajua kuhepa? Yaani akakwepa kwa sababu aliona kuna hatari ya jamaa amesimama na upanga, akaona hapa kuna hatari na akaamua kukwepa kwenda pembeni. Lakini huyu Balaamu yeye hakumuona. Na huyu punda baada ya huyu Balaamu kumuona kana kwamba anamfanyia kiburi, akamtandika mara hizi. Kama jogoo alilika mara ngapi? Na Balaamu naye akamtandika punda mara ngapi? Na baada ya kupiga mara tatu, punda akafungua kinywa akaongea. Balaamu na yeye akaanza kumuongelesha punda. Sasa imagine nyumbani kwako una mbuzi au una mbwa au una paka. Alafu inatokea jambo paka au mbwa anaongea. Alafu na wewe unaanza kumuongelesha. Ujasiri unao? Sasa huyu Balaamu akaanza kuongea na huyu punda. Na baadaye Mungu akamfungua macho Balaamu, akamwona malaika na maelekezo kadhaa hapo akampatia. Sasa imagine Balaamu asingemuona malaika, ingebaki tukio la punda kukwepa njia. Na huyu Balaamu anaona hii ni dharau, huyu punda amenigomea. Lakini kumbe punda kuna kitu amekiona. Kuna tukio hapo limefanyika, kuna tukio hapo limetendeka. Sasa hebu tusome hapa.
Tasoma.
Ndio.
Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake, na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake, amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga punda ili kumrejesha njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati ya mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande huu. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaamu mguu wake, basi akampiga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana, akajilaza chini ya Balaamu. Hasira yake Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuwa wewe, nikamwacha yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa, ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaamu, enenda pamoja na watu hao, lakini neno lile litakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaamu akaenda pamoja na wakuu wa Balaamu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwanza Balaamu kabla ya kuondoka alimsihi Mungu, alimwomba kibali kwamba je, niende au nisiende? Na Mungu alimkataza. Lakini kwa kile kidonda alichokuwa ameshawishiwa kikawa kimemzidia na hatimaye akaondoka.
Na baada ya kuondoka, na ukisoma vizuri, kuondoka kwake ni yeye Mungu mwenyewe alimwambia ondoke, uende. Baada ya kuomba mara kadhaa na kumkataza, na akamwambia nenda. Na baada ya kwenda, alifika njiani akataka kumdhuru. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Sasa huyu Balaamu amemwomba Mungu mara kadhaa na Mungu amemkatalia. Baada ya kumwomba sana akamkubalia, lakini wakati amefika njiani akataka kumdhuru. Kuna kitu tunajifunza? Kuna kitu tunajifunza? Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaweza kama ukataza mara kadhaa, lakini ukikomalia anakwambia haya fanya, haya nenda, lakini huko mbele sio kwema. Na ukipotea mpaka mwisho, mwisho wa huyu bwana kulikuwa ni kubaya, kubaya, kubaya sana. Lakini kwenye hili tukio, baada ya kufika njiani, ukisoma mstari wa 33 hapo, hebu some mama.
Mstari wa 33 Biblia inasema, punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hivi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuua wewe nikamwacha yeye hai.
Sasa unaona hapa malaika anamwambia kilichokuokoa wewe ni huyu punda kukwepa. Ni huyu punda kwenye nini? Kukwepa. Tofauti na hapo ningekuua wewe nikamwacha yeye punda. Kwa hiyo kilichomuokoa ni huyu punda kwenda pembeni, akamwokoa huyu Balaamu. Lakini Balaamu yeye hakujua kwamba punda amemwokoa, na badala yake aliona kwamba huyu punda amemfanyia jeuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaliona ile tukio? Unaliona ile tukio? Kwa hiyo imagine Balaamu kama ingetokea ameuawa, ungesikia tu ya kwamba Balaamu alikuwa akitoka mahali fulani akielekea mahali fulani, amekutwa njiani amedondoka. Hana jeraha, hana nini, lakini amedondoka. Yamkini ni ajali tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama vile ambavyo baadhi ya vifo vya ghafla huwa vinatokea. Amina. Sasa inawezekana katika upande wa nuru au upande wa giza. Shetani na yeye pia huwa anawakatilia kwa staili hizo. Kwa hiyo na Mungu ukimjua vizuri na kwenye upande wa pili wa shilingi, kukukatilia mbali kwake sio shida.
Amina.
Sio shida kabisa. Na kukatilia mbali, aliyokatilia mbali vibaya kweli. Kama wale jamaa ambao aliamua kuwazika, unakumbuka? Yaani anafungua tu hivi, yaani hizi watu wanaingia alafu anafunika. Simple like that. Sasa hapa ingelikuwa ni tukio la kawaida kwamba ni ajali imetokea, huyu ndugu amekutwa mahali amedondoka, lakini kuna sauti ya Mungu huku nyuma ilimwambia mara kadhaa asiondoke, lakini kwa ukaidi wake kuna kuja kutokea jambo fulani. Sasa kwenye hili tukio kuna vitu vingi sana au sauti nyingi za kujifunza hapa. Kwa hiyo tukio hapa tunaona punda amesepa pembeni, ikiwa ni sauti ya Mungu ya kwamba huko nakwenda kuna hatari, huko mbele kuna nini? Huko mbele kuna hatari. Kwa hiyo hapa sauti ya Mungu imetumika kwa namna ya tukio la punda kwenda pembeni, ambapo huyu abiria yeye aliona kama ni jeuri ya huyu punda. Na ndivyo hivyo hivyo. Wakati huo walikuwa wanatumia punda, leo hii tunatumia pikipiki, ndio? Tunatumia baskeli, tunatumia magari. Sasa sometimes, japo sio mara zote, unaweza ukapanga safari unaenda mahali fulani, mara ghafla usafiri unaotumia umegoma, na wala hamna sababu ya kuelewa kwa nini umegoma, lakini usafiri umegoma tu. Unaweza kwa mfano labda una pikipiki kama ya kwangu ya mchungaji Frank, si unaifahamu ile? Ile. Pikipiki umepaki vizuri tu kabisa.
Wakati wa safari unaacha pikipiki imegoma kwako, washa huko na huko imegoma kwako, unapiga mziki nani jirani yangu mwenye pikipiki ni Kasele. Bwana Kasele, bwana, hebu niachie pikipiki yako, pikipiki yako imegoma kwako hapa na haraka kwenda mahali fulani. Pikipiki yangu bwana imetoka, imeenda mahali fulani. Sasa nifanye nini? Ngoja niite boda boda. Piga boda boda namba zote ulizonazo. Maana mimi sipo nimetoka, pikipiki yangu imechukuliwa, hivi nimerudi. Umeona? Hatimaye mara kama saa moja imepita. Unasema basi wacha niende kwa haisi. Unafika pale barabarani hakuna haisi hata moja. Unaona? Kwa hiyo kuna situation zingine ambazo Mungu anazitengeneza ambazo zinapatana na sauti ya kwamba huko unakotaka kwenda usiende. Sasa kama umeshasikiliza simulizi ile ya tukio la Njibu Koma, kuna mashuhuda wengi ambao walionusurika. Kuna shuhuda mmoja ambaye yeye alinusurika kwa namna ya kuachwa na meli, na amepakia mzigo wake wa kutosha, ameenda mahali, kurudi anakuta meli imeshang'oa nanga, ikabidi aifukuzie kwenda na kituo kingine ambapo inakwenda kusimama. Kwa hiyo akaifukuzia kwa barabara, akakodi gari kuifukuzia kwenda kufika pale, gari anapiga tena imeondoka. Alijilaumu sana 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 na akajuta, kwa nini nimeamua kupanda au kusafiri siku ya leo na mali yangu nimeshapakia kwenye meli. Lakini mwisho wa picha alimshukuru Mungu. Mwisho wa picha ifanye nini? Alimshukuru Mungu kwa sababu alijua kabisa ni mimi nilikuwa mle, nilikuwa nimeondoka. Lakini wakati ile picha na tukio linaendelea, ndani yake ananung'unika na kuumia. Kwa nini nimeshakata tiketi, nimepakia mizigo na nini, alafu nimeniacha? Kwa ndani yake alikuwa na jaziba. Kama huyu Balaamu anaona huyu punda anamfanyia jeuri na kiburi, hivyo hivyo. Na huyu msafiri naye alikuwa anajuta ndani yake, nilipoteza gharama kuifukuzia meli alafu inabidi kuniacha. Lakini mwisho wa picha alishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo huwa Mungu anatumia kama sauti ya kutuambia jambo fulani, ya kutuambia kuhusu jambo fulani. Na kuna kwa matukio kadha wa kadha ambayo yameambatana na hilo swala kama sauti ya kutuambia aidha tusifanye au tufanye, aidha tusifanye au tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kujenga uswaiba na Roho Mtakatifu na kuweza kusaidia kujua kwamba hili tukio ni sauti ya Mungu, hili ni tukio la kawaida tu. Hili ni tukio ambalo ni sauti ya Mungu na hili tukio ni tukio la kawaida. Sasa yamkini unaweza kawa hata unakula chakula pengine labda ni hotelini au ni wapi, mara ile sahani umeishika mara pamala kacha imebinuka, ndio? Bwana ubwabwa kabisa, pilau nimeshatoa na hela yangu. Basi wacha nishushie tu na kasoda. Unafungua soda hivi mara puchu, chupa inameguka inadumbukia kwenye soda. Sasa hapo bwana nyanyuka haraka sana, sepa zako. Sawa? Maana hayo sio matukio ya kawaida. Hapo uking'ang'aniza kula, utakula na ambavyo havitakiwi kuliwa. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna matukio mengi ambayo sasa nikasema yote, lakini ikupatie tu picha ya kwamba Mungu pia huwa anazungumza nasi kwa njia ya matukio. Kwa hiyo na ukiwa active, una uswahili na Roho Mtakatifu, utabainisha kabisa kwamba hii ni tukio la kawaida na hili ni tukio ambalo limeambatana na sauti ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo inatakiwa kuchukua hatua. Kwa hiyo sauti ya Mungu kupitia matukio ni katika pande zote, aidha kutofanya jambo unalotaka kufanya au kufanya jambo ambalo ulikuwa unasitasita, je, nifanye au nisifanye. Tunaelewana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mfano, kwenda kusalimia wagonjwa, eti wagonjwa.
Nataka kusema kwenda kusalimia wafungwa si swala la kawaida, si ndio? Lakini kwa Askofu Ngoma alikwenda kumsalimia mama mchungaji, ile ilikuwa ni sauti ya Mungu. Tunaelewana?
Amina.
Sasa mkini hiyo habari huijui, lakini imeze tu kama ilivyo. Yeye atakuwa ameelewa vizuri.
Amen.
Kwa hiyo yamkini aliyeenda kusalimia, yeye alienda kusalimia kawaida. Lakini aliyeenda kusalimiwa kwake ilikuwa ni tukio zito. Yaani bonge la tukio. Unaona? Kwa hiyo yamkini hata anayetenda hilo jambo yeye anaona tu ni kawaida. Lakini ule upande wa pili ni sauti. Kama jogoo na punda hivyo ilikuwa ni kawaida kwao na nyingine. Lakini kwa mtu mmoja kwake ilikuwa ni sauti ambayo hivyo. Sasa wacha tuhame hapo kwenye sauti ya Mungu kwa njia ya matukio. Hiyo ni njia ya tatu katika njia ambazo Mungu huwa anazitumia kuzungumza nasi. Twende tuangalie njia ya nne. Njia ya nne ni sauti ya ndani. Sauti ya ndani. Sasa kwenye sauti ya ndani hapa unatakiwa utofautishe kitu kimoja. Kuna sauti ya ndani ambayo ni sauti yako wewe mwenyewe, lakini kuna sauti ya ndani ni sauti ya Mungu, lakini kuna sauti ya ndani sauti ya shetani. Unaelewana? Kuna sauti ya ndani ambayo ni sauti yako wewe mwenyewe, kuna sauti ya ndani ambayo ni sauti ya Mungu, lakini pia kuna sauti ya ndani ambayo ni sauti ya adui. Kwa hiyo unataka kutofautisha hizo sauti. Sasa hapa nataka tuzungumze kwa namna ambayo sauti ya ndani ambayo ni sauti ya Mungu. Sauti ya ndani ambayo ni sauti ya Mungu. Sasa tunaposema sauti ya ndani, sauti ya ndani ambayo ni sauti ya Mungu ni nini au inakuwaje? Sauti ya ndani ambayo ni sauti ya Mungu ni msukumo wenye nguvu, unakuwa ni msukumo wenye nguvu, msukumo wenye nguvu ambao unakusukuma kufanya au kutokufanya jambo fulani. Kwa hiyo msukumo unakuelekeza kufanya au kutokufanya, kufanya au kutokufanya. Ni msukumo wa ndani ambao unakuwa na nguvu juu ya kufanya jambo fulani au kutokufanya jambo fulani. Sasa kwa mfano tukizungumza kwa habari ya acha nifanye nikurahisishie hivi. Nataka nikuulize swali halafu unijibu kwa sauti. Sawa? Leo ni juma ngapi? Leo ni juma ngapi? Haya. Sasa nakuuliza tena swali lakini unijibu, usifungue kinywa. Leo ni juma ngapi? Leo ni juma ngapi? Sasa unaona umesema leo ni Jumapili lakini hujafungua nini? Hujafungua kinywa, lakini unasemea huko huko ndani. Na wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba umesema kitu fulani. Sasa kama ambavyo wewe umesema hiyo kwamba leo ni Jumapili.
Jumapili bila kufungua kinywa. Hali kadhalika Mungu na yeye huwa anazungumza na wewe kwa sauti hiyo hiyo ambayo umezungumzia wewe, lakini sauti ya Mungu huwa ina msukumo wa nguvu katika kufanya au kutokufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika hii habari leo, kuna watu ambao walikuwa wamesubiria siku ya leo kwa hamu kweli, kwa hamu sana, yaani walikuwa tamani kukuche mapema waje ibadani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kulikuwa na sauti ambayo inawaambia Jumapili uende ibadani, kuna kitu kwa ajili yako, na hicho kitu utakipata ibadani leo mahali fulani JCC. Na hiyo ndio ikawapatia msukumo wa kwamba iwaje na iwe, mimi lazima niende ibadani, nikose usafiri nitatembea kwa mguu, nguo nikose nguo ya kuvaa kwenda kanisani, sawa, hivyo hivyo. Kuna watu unajua hawajai kanisani kwa sababu hawana nguo ya kuja kanisani, si unajua eh? Na kuna mwingine nguo alikuwa na mishemishe mingi, kwa hapa katikati ya wiki hajapata muda wa kufua nguo zile nzuri nzuri za kanisani, si unazijua eh? Kwa ni sababu kabisa tosha yenye uzito wa yeye kutofika kanisani. Sasa huyo ndani yake hana sauti ya kwenda kanisani, lakini wewe ambaye kuna sauti ndani yako ya kwenda kanisani, kanisani utaenda tu, iwe mvua iwe jua. Unaelewana vizuri? Mimi nakumbuka siku moja ilikuwa kipindi cha mvua, wakati huo niko kule Timizi. Siku hiyo mvua inatoka alfajiri, mvua inapiga, na mimi ndani yangu ninasema leo lazima niende kanisani, lazima nipige ibada. Nilitoka hapa na mvua hivyo hivyo mpaka ninafika, kwa sababu nilijua sawa nitaloana, halafu nikiwa mimi sio wa udongo kama nitamomonyoka, si ndio? Sitaloana tu halafu nguo zitakauka. Kwa nilifika ibadani kule kama vile nimetoka kubatizwa, unajua ile yaani chapa chapa safi, lakini ndani yangu nilikuwa nasikia burudani. Kwa nini? Ndani yangu kulikuwa na sauti inaniambia leo lazima ufike ibadani, haijalishi hali ya hewa ikoje, lazima ufike wapi? Ufike ibadani. Sasa ni mazingira kama hayo ambayo inakuwa ni sauti ya ndani ambayo Mungu anaiweka juu ya kufanya jambo fulani. Sasa wacha nikupatie shuhuda kadhaa hapa ambazo zitakufanya kuelewa vizuri hiki kipengele. Wangapi walishawahi kupata msukumo wa kuomba juu ya jambo ambao hawajui wanaomba kuhusu nini? Mtu kinyosha na wengine wanataka wakuone wewe wakinyosha mwenyewe. Wangapi ambao washakusikia ndani msukumo wa kuomba lakini hawajui wanaomba kuhusiana na nini? Umeona? Sasa hiyo kuomba ambapo hujui unaombea nini, ni sauti ya Mungu ambayo inakusukuma wewe kuomba. Halafu unaombea nini? Roho Mtakatifu yeye anajua utaombea nini. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Na hiyo huwa inatokea mara kadhaa, na unaweza ukajua baadaye ya kwamba okay, kumbe si kweli nilikuwa naomba kwa ajili ya hili. Lakini pia inaweza ikawa imetoka hivi na usijue kwamba ulikuwa unaombea kitu gani. Yamkini kuna mtu ulikuwa umemnusuru na ajali mahali fulani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja kuna mtu mmoja alipatwa na msukumo wa kuomba juu ya mtu fulani. Sasa yeye alipewa maelekezo kuomba kwa ajili ya mtu fulani.
Na kuomba aliomba kwa kuna kuomba, alafu kuna kuomba kweli, yaani mpaka unasema kweli leo nimeomba. Alafu baada ya yale maombi akawa amepitiwa na usingizi. Katika huko usingizi akamwota yule mtu aliyekuwa anamwombea anavuka barabara, na katika kuvuka barabara gari ilikuja ikampitia, na baada ya kupitia huyu mtu akastuka usingizini. Alipostuka usingizini akanyanyua simu anampigia. Wakati anampigia yule ndugu anapokea, anamuuliza uko wapi? Anamwambia niko mahali fulani. Pale pale ambapo amemuota ndo anavuka barabara, na wakati huo ameshapita upande wa pili. Umeelewa? Kwa hiyo kilichomnusuru huyo ndugu asigongwe na gari ni maombi ya yule ndugu aliyeomba kwa ajili yake, na wala sio ujanja wake wa mjini wa kuvuka barabara, isipokuwa ni maombi ya mtu ambaye aliomba kwa ajili yake. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu kuna watu hawaja take responsibility ambao walitakiwa kuifanya, au sisi wenyewe hatujachukua responsibility ya kufanya kile ambacho tunataka kufanya. Na ukijua nguvu ya maombi, aisee, hautaichukulia poa, hautaichukulia poa kabisa kabisa kabisa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo kama huyu ndugu angechukulia poa, maanake huyo ndugu angegongwa na angekufa, alafu yeye mwenyewe hukumu kwenye maisha yake asinge, yaani hukumu ndani yake ingeendelea kukaa mpaka kufa kwake, kwa sababu alijua kabisa kwamba mimi ndio nilikuwa na wajibu wa kumnusuru huyu mtu asife, na wala sio traffic anaongoza magari barabarani. Unanielewa? Ehe. Sasa mifano ipo mingi. Kuna mtu mmoja alikuwa ni missionary. Alikuwa ni missionary. Na katika umishonari wake alikuwa akifanyia Afrika. Na ilikuwa ni sehemu za Kongo. Wakati huo wa vita, vita kali. Enzi kina Mobutu Sese Seko. Wangapi walikuwepo? Mzee kimataifa, eh? Sio walikuwepo mzee kimataifa, vitu kama hivyo vikupiti. Haleluya. Lakini wengine tumekuta tu story, si ndio? Sasa wakati ule wa vita ilikuwa imepamba moto kweli kweli. Na yule mishonari mzungu yupo kule. Na moja ya sababu ambazo vita hiyo ilikuwa ikipiganwa ni kwamba ilionekana kuna wazungu ambao wamekuja pale kwa ajili ya kupora mali, na wale sasa wazawa imefika mahali wamechachamaa, wanaamua ni kuuana. Mzungu aliyekuja kuleta fujo na wale waliomsapoti mzungu ni kuchinjana. Na huyu mishonari na yeye ni mzungu. Sasa wale jamaa hawajui wewe mzungu mishonari au mzungu vipi, lakini wewe ni mzungu. Sasa ikatokea yule mzungu anasafiri kutoka pointi fulani kwenda pointi fulani, na alipofika barabarani gari ikaharibika, akawa hana jinsi, ikabidi atulie mle mle ndani ya gari mpaka usiku kaingia. Na baada ya usiku kuingia, yeye alilala usingizi. Sasa wakati amelala, walikuja wale jamaa wachinja chinja, na wakajua hawa ndio wazungu tunawatafuta. Huyu mzungu leo tunamtoesha, sio kumtoesha ile mnasemaga hapa, kumtoesha, kumtoesha uhai kabisa, sawa. Sasa baada ya kufika pale, wale jamaa walipoisogea ile gari walitoka mbio, wakatokomea kila mtu na njia yake. Sasa hii habari ilikuja kufahamikaje? Ilikuja kufahamika baada ya moja ya wale watu walioenda pale kwenye gari kwa ajili ya kumdhuru ile mishonari kutoa ushuhuda baada ya kuokoka.
Kwamba siku moja tulienda mahali fulani, tulikuwa mimi na wenzangu kwa ajili ya kuhubiri mtu fulani, lakini wakati tumesogelea ile gari tulikutana na watu wamezingira ile gari, wana panga za moto, ikabidi tutoke nduki. Haleluya! Lakini sasa nataka nikuunganishie na nini? Wakati huo mahali alipokuwa ametumwa kule kwenye ile huduma ya uzunguni, kuna watu ambao walipata mzigo wa kumwombea, mzigo usiokuwa wa kawaida, na walimwombea kweli mpaka pale ambapo waliona yule mzigo ume. Sasa baada ya yeye kuondoka kutoka huku Afrika kwenda kule, wakamuuliza, bwana, hivi kipindi cha majira fulani kulikuwa na kitu gani juu yako? Akamwambia, bwana, hamna shida, mimi bwana naenda na huduma kama kawaida, vile nilikuwepo, lakini Mungu alikuwa ananilinda, Mungu anaenda. Yeye hakujua, lakini walioomba na wenyewe hawakujua waliomba kwa ajili ya nini, lakini walioenda kwenye tukio wao walijua kipi kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo lakini wewe kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekunusuru kwa sababu ya maombi ya mtu mwingine ambaye Mungu aliweka mzigo ndani yake kuomba kwa ajili yako, lakini wewe usijue, au yule mtu ambaye ameomba yeye wala hajui anaomba kwa ajili ya nini.
Amen. Amina. Amen.
Sasa anaweza kapewa kwamba omba kwa ajili ya fulani, au omba kwa ajili ya kundi fulani, au omba tu kama kuomba. Kwa hiyo Mtakatifu mwenyewe anajua haya maombi yanaenda kubeba kitu gani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Najua Mungu anatupenda, Mungu anatulinda sana. Lakini tusifanye Mungu kama robot. Tu play part yetu. Na ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa mwombaji kweli kweli.
Amina.
Alikuwa mwombaji konki. Haleluya. Mchana yupo kwenye huduma, usiku kwa mlimani. Mchana kwenye huduma, usiku mlimani. Lakini sisi wenyewe tunataka tupige huduma, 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 huduma mlimani. Haiwi hivyo. Sawa? Kwa hiyo sometimes Mungu anaweza akaweka sauti ya ndani kwa namna ya mzigo kwa mtu au kundi fulani juu ya kuombea mtu au kundi fulani au jambo fulani au jambo lisiloeleweka. Hiyo ni sauti ya ndani. Sasa kama na wewe umekuwa ukizipuuzia hizo sauti za ndani, kuanzia leo usizichukulie poa. Sawa? Sawa? Ehe. Na kuna siku moja ilikuwa ni Jumatano fulani, nilikuwa na msukumo wa kuomba, yani na sijui ninaomba nini. Na nilikuja kufanya maombi hapa. Na nikamwambia Mungu, Bwana, Mungu pia sikia mzigo huo, lakini hata sijui ninaomba nini. Sasa ninaombaje? Naomba kushangalize tu. Sawa? Unaomba kushangalize. Na ndipo hapo wamiliki wa magari wa sasa na watarajiwa, wamiliki wa magari wa sasa na watarajiwa, tunyoshe mikono. Amina, hutaki gari bwana? Unajua baraka zinapita hivi je. Mpaka nisikie amenyosha mkono bwana. Sasa kwenye gari kuna magari yanaitwa yenye four wheel. Engineer pale nielewa vizuri eh? Kwa maana yana uwezo, kuna gia ya kuweka inatumia matairi ya mbele na ya nyuma kote kote kwa ajili ya kuweza kuisaidia ile gari kuwa na nguvu, especially inapokuwa imekwama kwenye mazingira ambayo kama ni matope au mazingira ambayo ni hatarishi. Na watengenezaji wa ile gari kama ina four wheel, pale kwenye dashboard wameiandika four wheel drive. Uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu cha kujivunia hiki. Na mpaka nikiweka kwenye dashboard ya gari ili kusudi hata mwenye gari na yeye anapopita mtaani, yeye kweli anaonekana kwamba ana gari yenye kitu cha ziada. Na hata muuzaji aonekana anauza kitu chenye kitu fulani cha ziada. Kwa hiyo na hata wewe ambaye ni umeokoka, kama hauna four kwa namna ya kunena kwa lugha, Ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Hebu itafute hiyo four wheel. Sawa? Itafute hiyo four wheel. Itafute hiyo four wheel. Kuna mahali itakusaidia sana. Mimi hiyo four wheel imeshanisaidia pakubwa sana. Four wheel. Nikaanza kusema shuhuda ambazo imenisaidia four wheel na tutatumia masaa kadhaa hapa. Lakini ichukue hiyo. Kwa hiyo especially unapopata mzigo wa kuomba na hujui unaomba kwa ajili ya nini, tumia maombi ya kunena kwa lugha. Maombi ya kunena kwa lugha. Na ni very powerful. Very, very, very powerful. Very, very, very powerful. Sawa. Lakini pia kwa msukumo au kwa sauti ya ndani, kuna mishonari mwingine ambaye alikuwa mahali fulani akifanya huduma, na kukatokea mzozo kwenye ile jamii. Unajua Afrika nao sometimes wana mambo yao. Kukaibuka tifu juu ya yule mishonari, kwa sababu leo kwa jamii fulani ambayo ilionekana mzungu ni mtu ambaye hatakiwi, na kijiji au mzengo ikaibuka kwa ajili ya kumshambulia. Lakini kabla ya hapo, mke wake nyumbani alipata mzigo wa kuomba, na aliomba kweli juu ya mume wake. Na yule bwana baada ya wananzengo, sema wananzengo, unaelewa, ile jamii ya pale kuzingira mahali alipokuwa kwa ajili ya kushambulia, yule ndugu mle ndani alipata ujasiri, nguvu fulani zilikuja na akatoka nje kujitokeza kuwafesi wale watu, na nzengo nzima ilikimbia. Ilifanya nini? Nzengo nzima ilikimbia. Kwa nini? Kuna nguvu ya maombi ya mtu alikuwa akiomba mahali, ikampa ujasiri yeye kutoka nje, na kutoka kwake kule nje, ukiwauliza waliokimbia, au walikuwa hawamuoni mzungu pale, walikuwa wanaona vitu vingine kabisa. Tunaelewana? Sawa. Kwa hiyo hiyo ikupatie uzito wa kuchukua kwa namna tofauti pale ambapo unapopata msukumo wa kuomba. Sasa na pia kwenye hii sauti ya ndani, hii sauti ya ndani, hii sauti ya ndani, hii sauti ya ndani pia inaweza ikaja kwa namna ya kutekeleza jambo fulani, kutekeleza jambo fulani. Kwa hiyo hii sauti ya ndani haikwambii tu kwamba kwenye kuelekeza kuomba, inaweza kuelekeza kufanya jambo fulani. Na ile jambo fulani inaweza ikawa pengine kwenda kumsalimia mtu nyumbani, pengine kwenda kumtembelea jirani, pengine kwenda kufanya jambo fulani, au kwenda kuwasalimia yatima hospitali. Sio lazima mpaka msubiri sikukuu ya kina mama, pengine ni wewe mwenyewe tu, lakini kuna kwa msukumo wa ndani wa kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa namna nyingi ambazo mimi binafsi Mungu nimewahi kujifunza kwenye hii namna ya sauti ya ndani, ilikuwa ni siku moja tulipanga na mama mchungaji Chuku, unafahamu? Tulipanga naye appointment ya kwenda mahali fulani, kwenda kumsalimia mpendwa. Na yule mpendwa ni mtu ambaye of course anahitaji faraja. Umeelewa? Sasa baada ya kupanga lile jambo tukasema tutaenda. Sasa imefika siku ikawa ni jioni, mchungaji akanipigia simu kwamba mtumishi, upo wapi? Nipo nyumbani. Vipi, kuna nafasi twende mahali fulani? Nikasema da, I say, yani kwa leo na hapa nilipo nimetingwa kweli kweli, na nilikuwa nimetingwa kweli kweli. Sawa sawa, basi wote mimi nijiandae niondoke. Akakata simu.
Simu alipokata, Mungu akaniambia, wacha kila kitu unachofanya na uende. Unasikia? Acha kila kitu unachofanya na ufanye nini? Na uende. Na alikuwa ameshasema na mimi kwa njia ya ndoto usiku wa kuamkia siku hiyo. Na akaniambia nimeongea na wewe usiku. Wacha kila kitu unachofanya na uende. Nikasema baba, ndoto basi. Nikachukua simu nikampigia mchungaji hapo hapo. Akana simu inaingia, mchungaji, uko tayari? Haya, kuja na kuchukua tena. Nikaenda nikamchukua tukaenda. Na kile nilichokuwa nakifanya nilikuwa na kila sababu ya kwenda kufanya, lakini ilibidi nitafute mtu nimlipe pesa afanye kile nilichokuwa nakifanya, lakini mimi nitii sauti ya Mungu. Na baada ya kufika mahali pale, I say, yule mtu alifurahi kutuona. Alifurahi kutuona. Yaani yule mtu ana furaha yani mpaka anatamani awabebe. Nikasema jamani, jamani. Haleluya. Lakini Mungu asingenisisitiza wakati huo kwamba niache kufanya nilichokuwa nakifanya, pengine ningepokea kichapo au adhabu. Ndio. Lakini kwa Mungu anatupenda huwa anatuona na kutukumbusha. Kwa hiyo wewe yamkini sauti inaweza ikaja kwa namna kadha wa kadha. Kwa hiyo usichukulie poa. Na sometimes inaweza ikawa pengine kwenye utoaji. Mungu anakwambia toa kiasi fulani. Na ndio maana sometimes kwenye utoaji huwa tunatoa nafasi ya wewe kuzungumza na Mungu wako. Unataka Mungu anasemaje, umtolee vipi? Kuna ile ya Mungu kuelekeza toa kiasi fulani, lakini kuna ile ya wewe mwenyewe kujisikia Mungu nimtolee kiasi fulani. Kuna ile ya Mungu kuelekeza toa kiasi fulani, na kuna ile ya wewe kujisikia Mungu nimtolee kiasi fulani. Kwa hiyo vyote vinafanya kazi. Lakini Mungu alikwambia mtolee kiasi fulani, usile ganji. Sawa? Wewe toa hivyo hivyo Mungu ambapo amekwambia. Sasa kuna mchungaji mmoja hapa hapa mjini. Unajua hapa mjini? Hapa mjini hapa. Hapa mjini. Kuna mchungaji mmoja alienda kwenye huduma mahali fulani mkoani. Na alienda na nikifanya hivi unanielewa? Hivi. Na kiongozi unajua hii? Nini? Watoka. Kama sio Kiswahili wengine hawajui hiyo mambo. Gari. Kwa alienda na gari. Gari nzuri tu. Gari ya thamani. Ya thamani thamani kweli. Japo inategemea pia kuna thamani alafu na thamani kweli alafu na thamani zaidi. Aliondoka alikuwa na gari ya milioni 60. Na baada ya kufika kule kwenye huduma, Mungu akamwambia, nataka hiyo gari umpatie mtumishi huyu. Na yeye bila hiana akamwambia Mungu ndo tamu, akamkabidhi yule mtumishi ile gari na funguo akampa. Yaani nasema gari, unanielewa? Sio pikipiki kama ile ya mchungaji Frank. Pikipiki yako naipenda ile. Asante mtumishi, umenitolea juani pale. Kabisa nakupenda sana. Ile pikipiki ile miaka 9 ujue. Na sina mpango kuiacha. Naipenda sana. Sasa amina, napokea. Sasa milioni 60, gari ya milioni 60. Imagine. Yule mtumishi aliachia. Na sio poa ile chukulia tunaichia poa poa, yani kabisa kama kweli, yani sina namna, kwani Mungu tu amesema. Na hata Ibrahimu wakati anamtoa Isaka haikuwa poa poa ujue. Lakini kwa kuwa Mungu amesema kwa namna. Lakini kweli yule mtumishi aliachia gari ya milioni 60. Na alirudi kwa namna nyingine. Tena ameenda na dereva wake anamuendesha. Mwenye gari na dereva wakarudi bila gari.
Unafika kwa wife unamwambiaje? Kwa mchungaji, mchungaji wewe una shida, wewe una shida, wewe unakujua wewe una shida. Ila kuna mama mchungaji wengine. Upite kwanza kwa askofu, kama kuna askofu, mwende naye kwa mama mchungaji. Ndio kusaidia kujieleza. Lakini kuna mama mchungaji wengine bila kueleza kwa simu anaelewa. Kwa hiyo tofautiana. Lakini baada ya kutoa ile gari milioni 60, muda sio mrefu alipata gari ya thamani kubwa zaidi ya papa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kujaribu kwa kidogo. Hajapokea kwa Ibrahimu tu. Kuna vitu ambavyo Mungu na yeye pia anatujaribu kuweza kufanya kwa ajili ya jambo. Kwa hiyo pia inaweza kaja sauti ya ndani. Sauti ya ndani ya kwamba toa kitu fulani. Sawa? Unatoa tu kilo safi, unatoa tu. Wala msina nini. Wapigaji wagumu. Kaegi wagumu. Na hiyo inategemeana na uhusiano wako na Mungu umekaaje. Umeona? Uhusiano wako na Mungu ukiwa chini zaidi ya mali ulionayo, unakuwa na kikomo. Kama Mungu kwenye hapa, kwenye hapa bwana nisamehe. Kama vile kijana aliambiwa aende akauze mali zake akawia maskini alafu ampate. Hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anampima tu. Hivyo. Kwa hiyo inategemea na uswaiba wako. Kuna mtu unaweza kashibana rafiki yake yuko tayari kutoa figo kwa ajili yake, si ndio? Lakini kuna mashosti wengine kope tu mkokoteni. Mtihani. Sasa inatofautiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii sauti ya ndani nafikiri tumeielewa vizuri. Vizuri, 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 vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa wacha nimalize na ushuhuda huu kwa kwangu mimi mwenyewe. Kuna wakati Mungu alinipatia jukumu la kuombea makanisa ya Boko. Makanisa ya wapi? Makanisa ya Boko. Makanisa ya Boko ikiwemo na JCC. Wakati huo mimi JCC nilikuwa ni mgeni fulani, mgeni fulani. Na hii sauti ya ndani ilikuja kwa sauti ya ndani. Lakini sauti ya ndani iliambatana na tukio. Kwa hiyo sometimes Mungu anazungumza na wewe kwa kutumia hiki na hiki na hiki. Inaweza ikawa ni ndoto, maono, sauti ya ndani zote zikaunganishwa, lakini ujumbe unakuwa ni mmoja. Na kuniambia kuombea makanisa ya Boko ilianza namna hii. Siku moja ilikuwa ni Jumatano, wakati huo nikiabudu Timiza. Sasa umeme ukawa umekatika. Baada ya umeme kukatika, ikanilazimu kubaki nisubiri umeme ukirudi mapema niondoke. Sasa kwa nini umeme na mimi na ibada? Wewe jua hivyo hivyo. Sasa ikanilazimu nibaki nisubiri umeme urudi ndio niondoke. Sasa umeme umerudi, muda umeenda sana. Nikaona kwenda mpaka Timiza tena nitakuwa nimechelewa. Wacha niende nikaabudu kanisa jirani. Wakati nipo kule zahanati, nikaenda kanisa jirani kuabudu pale. Basi tunaabudu fresh kama kawaida na nini. Sasa wakati wa maombi, Bwana we, unajua ile ya Pentekoste ile, ile ya Pentekoste ile, kwa kumbukumbu zangu sijawahi kushukiwa na nguvu za Mungu kama siku hiyo. Ilikuwa ni very heavy. Unajua very heavy, very heavy, very heavy, very heavy. Yaani nilikuwa ninanena, yaani nanena mdomo, ninanena mwili, mpaka na nguo zinanena. Unajua ile. Yaani unanena mdomo, mwili mpaka na nguo zinanena. Na yaani ilikuwa very powerful, very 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 powerful. Sasa hapo unajua kuna Roho Mtakatifu amenikaba, amenishikilia, halafu ananiendesha. Yaani kama vile mota fulani ambayo inaunguruma ndani yako.
Kuna Frank na yeye, kumbuka hapo mimi ndio siku ya kwanza kuingia kwenye lile kanisa kuabudu. Unapata hiyo picha? Sasa Frank anajiuliza, hawa watu mimi watanielewaje? Kama huyu jamaa anatuletea swaga za kisanii au namna gani? Anatuletea madudu gani hapo? Unajua Pentekoste nao wakosaki neno eh? Wewe bwana mgeni. Ndio kwanza tu leo wameingia hapa. Hapa anatuletea swaga hizi vipi? Sasa huyu ni Frank anajiuliza ndani. Watanielewaje? Kwa hiyo nikawa najikaza. Sasa wameomba, imefikia ratiba sasa imeisha. Unaona je? Sasa nimebaki mimi mgeni. Sasa ninaenda kukaa kwenye viti. Yaani ninaona nimenyanyuliwa mzima mzima hivi. Unaona ile? Eh. Yaani natembea natembea natembea. Ah, I say ilikuwa ni very